Kiuchumi. Lakini mataifa yote yamesambaratika, fikra za watu watu wanapoteana. Ukiangalia ilivyoanza China, angalia kesi ilivyokuja Italy pale, angalia Italy mpaka viongozi wote, kila mtu nini amepoteza kabisa direction. Leo nenda Uingereza, nenda Ujerumani, lakini kibaya zaidi sasa hivi leo nenda Marekani, nchi ambayo unajua kwamba ina nguvu kubwa ya kiuchumi. Na hili ndio maana tuna kila sababu ya kumuomba nini? Kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini Mheshimiwa Rais ametusaidia sana kutuweka katika kisaikolojia kukaa vizuri. Wenzetu naomba niwaambie, waliowekwa watu katika lockdown, nilizungumza last time hapa, inawezekana watu waliofariki kwa lockdown ni wengi zaidi kuliko waliofariki moja kwa moja kwa kesi ya corona. Kuna watu wengine wamefia ndani hata chakula hawana, wengine wamefia ndani kwa stress. Lakini Rais ametusaidia sana. Tumekaa mpaka taifa letu hili, unaona taifa limesimama vizuri sana. Na maana siku ile nikazungumza wiki iliyopita, nikasema Rais alivyo nani, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Nikatoa kisa mpaka cha Nabii Ibrahim humu ndani ya ukumbi, au Abraham, kwamba alivyowekwa katika tanuri la moto, ule moto ukaambiwa, wewe moto kuwa salama na amani kwa nani? Kwa Abraham, kwa Ibrahim. Mwishowe moto ukawaka wote mpaka ukaisha na jivu, lakini hakuungua hata kipande cha nguo yake wala nywele yake. Na ndio maana nikasema kwa maombi haya basi Mheshimiwa Rais anatuelekeza hivi virusi vya corona viwe salama na amani kwa Watanzania. Ndio maana leo tunadunda ndugu zangu. Sio kwa ujanja wetu, isipokuwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Kwa hiyo tuna kila sababu kama sisi wajumbe tujue kwamba corona ni janga kubwa, tuna kila sababu kujipanga vizuri na hasa kufuata taratibu zote za kiafya zinazonani. Hizi zitatusaidia sana hata weledi na utendaji wetu wa kazi, lakini kusaidia sana taifa letu. Lakini msisahau kale kawimbo kangu kale kanyungu. Na jana tumeanza nyungu season 2, inaenda mpaka tarehe 30 mwezi huu. Na nishukuru sana Watanzania. Sasa hivi wamekuja na fashion nyingine ya nyungu. Wanatengeneza na vibanda kabisa, unaondoka kama utalii. Yaani ni fahari kubwa sana. Hii yote ni maana nasema hii ni vita, vita haichagui nini? Silaha. Katika vita ya aina yote usichague silaha. Kinachotakiwa mwisho wa siku ni nini? Ni ushindi, provided hatuvunji taratibu alizotuelekeza Mwenyezi Mungu. Tuendelee sana kumwomba Mwenyezi Mungu sana na kufuata maelekezo ya serikali, na hasa kuendelea sana kumwombea Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wote wa bodi, leo hii kazi yetu ilikuwa ni swala zima kwanza la kukutana na kufahamiana. Kama nilivyosema, niwapongeze sana. Nimepata uteuzi, nimepata jukumu hili la kuendelea kulifanyia kazi. Niwaombe mwenyekiti na bodi yako, tumia maarifa ya watendaji hawa. Kuna watendaji wazuri sana. Watendaji hakikisheni, toeni mambo mengi ya msingi, lengo kubwa bodi iweze kuweka utaratibu mzuri na kuyapanga vizuri. Mwisho wa siku ni kwamba shirika letu hili liweze kusonga mbele. Ninaamini tukifanya kazi kwa ushirikiano mzuri zaidi, bodi hii itakuwa ni miongoni mwa bodi zimepata mafanikio makubwa. Na mimi nitafurahi zaidi kuona bodi hii inaendelea kufanya vizuri. Nafahamu bodi zilizopita zilifanya vizuri, lakini natamani bodi hii ifanye vizuri zaidi ya zile bodi za mwanzo. Hili ndio jambo kubwa. Tuchukue wenzetu waliopita kama ndio benchmark tupa kuanzia. Sasa sisi tuweze kumove kutoka pale kufika mahala pazuri zaidi. Katibu Mkuu, nikushukuru sana na timu yako kwa uratibu wa mambo haya. Ndugu zangu wajumbe wa bodi, mimi niwatakie kila laheri katika kufanya kazi zenu kwa weledi na maarifa, na mimi naamini bodi hii itakuwa ni miongoni mwa bodi zinaenda kupata mafanikio makubwa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, libariki shirika la elimu Kibaha, wabariki wajumbe wa bodi hawa, na ibariki shirika la elimu Kibaha kwa mara nyingine. Asante sana kunisikiliza. Sasa naomba kutamka rasmi sasa bodi hii ya wakurugenzi ya shirika la elimu Kibaha nimezindua rasmi. Asanteni sana. Na sasa naomba nitumie fursa hii sasa kukabidhi nyaraka za utendaji kazi kwa bodi hii ya shirika la elimu Kibaha Kama kielelezo muhimu cha uzinduzi wa bodi hii, naomba nyaraka hizi nije kumkabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti kwa niaba ya bodi hii ya Shirika la Elimu Kibaha. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Watu wa picha, nataka mwenyekiti nimkabidhi wapi? Nimkabidhi kwa huku, nimkabidhi hapo mbele? Kwa hapa. Sawa, maana nyinyi ndio wenye professional yenu. Mtendaji mkuu sogea hapa kwa karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri. Tumshangilie.